Kwa utazamaji na usikilizaji wa mahubiri ya mtumishi wa Mungu Mwaijumba kutoka ushirika wa Vwawa aliyohubiri katika mkutano wa Pentekosti uliofanyika Ihanu. Karibu sana.
Kabla sijaendelea, katusikie tenzi moja walikuwa wanaimba watu wa Igari. Tusikie tenzi moja ya Mwanaizengo. Karibu, mpe maiki yake.
Yes. Nimependelewa na baba, makofi na vigelegele. Hey, wewe kama usipopendelewa na baba yako, basi baba amenipendelea. Amen. Baba amenipendelea, huyu ni baba yangu na mimi. Baba asante. Twende. Nimependelewa na baba sasa. Fundi mitambo bwana. Hey, nimependelewa na baba. Haleluya. Yesu amenipendelea. Wimbe pamoja kumtegemea Yesu. Haleluya Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Yes. Haleluya Yesu.
Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake lina raha moyoni. Kutegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake lina raha moyoni.
Yesu kuna raha pia. Yesu wa zamani, Yesu wa zamani, Yesu. Haleluya. Yesu wa zamani. Yesu, nimemwona Yesu. Yesu wa zamani, Yesu wa zamani, ahadi zako Yesu. Haleluya. Yesu wa zamani, Yesu wa zamani, nimemwona Yesu, nimemwona Yesu. Yesu wa zamani, Yesu wa zamani, ahadi zako. Haleluya Yesu. Yes! Ahadi zako za kweli. Yesu, ahadi zako za kweli. Na ndio maana tuko hapa. Asante jioni ya leo. Maana Yesu ana ahadi za kweli, sio za uongo. Haleluya.
Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake
Asante Baba, asante, asante, asante. Haleluya, asante.
Haleluya! Tulikuwa na kiu na tenzi, kwa hiyo nimechomekea ili sisi Waigare angalau watufikishe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jioni nyingine ya wiki la Pentekosti. Ni jioni nyingine ya wiki la Pentekosti ambalo hata mitume na manabii walienzi. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tumejenga juu ya msingi wa mitume na manabii. Mlango wa 4, Isaya mlango wa 4 mstari 1. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu hii. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huku jina la Bwana libarikiwe. Huku jina la Bwana libarikiwe. Hapa jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma andiko la kitabu cha Isaya ambaye Biblia inasema wanawake 7 watamshika mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu, tutavaa mavazi yetu wenyewe, lakini tuitwe tu jina lako, utuondolee aibu hii. Duniani hakuna kitu kibaya ambacho watu wanaenda kujificha nchi za mbali, wanapotea asionekane na jamii kama aibu. Aibu inabeba fedhea, aibu inabeba kudharauliwa, aibu inabeba haya. Aibu ni kitu kibaya sana duniani, ni kitu ambacho mtu anaweza kaogopa kutembea barabarani, maana imemkuta aibu. Ikikukuta aibu, kuna watu wengine wamehama miji kwenda miji mingine, sio kwa sababu wanatafuta maisha, wamehama kwa sababu walikotoka iliwakuta aibu, fedhea. Watu wote kwenye vijiwe wasema huyo sasa anapita, kwa lile tukio, huyo anakuja. Macho yanajaa haya, miguu utashindwa kutembea Mungu alivyopanga, utaanza kutembea hivi. Balansi ya kutembea inapotea mtu akikamatwa na aibu. Aibu anawaonea haya, anajificha hata watoto waliowazaa wasimwone, maana aibu imemkamata. Aibu inatisha, inaogofya. Mtu akikamatwa na aibu, aibu inasababisha madhara, aende akaishi asikotaka, kwa sababu aibu imemkamata. Wanawake 7 wakamshika mume mmoja kwamba tutakula, wanavyogopa watu aibu, tutakula chakula chetu, tutavaa mavazi yetu, tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu hii. Kabla sijaenda Kule ambako wanataka kunitangulia mbele, wana theolojia waanze kutafsiri kwamba wanawake ni kanisa na mume ni Yesu. Mimi nataka kwanza nianzie, unaenda na mimi, usinitangulie mbele. Nataka nianze kuwazungumza wanawake. Wanawake, wanawake, hata kwenye mkutano huu wengi ni wanawake. Wanawake katika sensa ya Tanzania ya mwaka 2010 walionekana wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na mimi nilikuwepo mmojawapo wa kuhesabu watu sensa. Bwana asifiwe sana. Wanawake wa Tanzania ni wengi kuliko wanaume. Wanawake wa Afrika ni wengi kuliko wanaume. Wanawake wa dunia yenye watu bilioni 7 ni wengi kuliko wanaume. Na Biblia inawasema wanawake. Nasema usitangulie mbele tafadhali. Come on. Nazungumza, yani unakwenda na mimi, nazungumza wanawake wanaovaa magauni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Microphone please. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake, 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 unaposema wanawake, kila mtu anafahamu wanawake. Tukisema wanawake, wote tunawafahamu wanawake. Alikuweko mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle, akasema dunia ingekuwa haina wanawake isingekuwa sio mahali bora pa kuishi. Sema bila wanawake fedha hazina maana, dunia haina maana, na kuondoka. Ndio maana naweza usikimbilie mbele na wazungumza wanawake, wanawake wa jinsia ya kike. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake wana tabia moja. Wanawake wana tabia moja. Wanawake wana huruma. Wanawake wana huruma. Wanawake wana huruma. Kwa sababu ana huruma, yuko tayari akaingia kwenye ndoa ya wanawake 6, 7, kwa sababu ana huruma. Sababu yule mwanaume amejieleza, amesema wanawake walioko ndani mwangu sijamwona anayefanana na wewe viwango, kwamba wewe una sifa zote, wanawake walioko ndani sawa na upweke. Sasa mwanamke anasema, sasa wale wanawake sema wale niko tayari kuwatoa kwa ajili yako. Wanawake wako tayari kurundikwa na mtu mmoja, wawe 7, 8, 5. Wanawake kwa sababu wana huruma wako tayari. Wako tayari wanawake kukaa kwa mwanaume mmoja, 6, 5, 4. Wanawake wako tayari kupangiwa zamu. Wanawake, mwanaume anakaa mezani, sema napanga zamu Jumatatu na Jumanne na Jumatano kwa kwako, Alhamisi, Ijumaa kwa fulani, anapanga zamu, afu anasema mm, mm. Akimaliza sema shika hiyo zamu. Kiona nimechelewa kwenye zamu yako, unabipu tu, unabipu, mimi napiga kwamba niko njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake, wanawake wenye huruma, wanawake, japo Biblia inasema mwanamke ni kiumbe dhaifu, lakini udhaifu unaosemwa hausemwi udhaifu wa ujinga wa uzuzu. Unasema udhaifu wa maumbile, kwamba hawezi kubeba magogo na mawe mazito, hawezi kutembea kwenye nyaya za umeme kule juu, lakini hausemi uzuzu ambao anaweza kafanyiwa na jinsia ya kiume akakubali, kwa sababu mwanamke anaheshimiwa mbele za Mungu kama mwanaume, ana heshima zote. Wanawake wana huruma. Wanawake wana huruma. Ndio maana Maisha magumu, amekimbilia Chunya, amemwachia mwanamke watoto nane, sita, saba. Akiingia dubu ndani, mwanamke atang'ang'ania mtoto, mwanaume anatokea dirishani, mwanamke ana huruma, atang'ang'ania mtoto, hatoki, yuko tayari afe na dubu. Ile huruma ndo inayomponza. Ndio maana vijana hawa vicheche wakiwakuta wanawake wanabadilika usoni, alafu mwanamke kwa sababu ana huruma sema nilishindwa, alikuwa analia,